Pamoja na kanuni zingine za afya ambazo wengine wamekuwa wakizitafasiri kama ni mzigo sana katika maisha yao. Yaani kanuni za afya zimekuwa ni nyingi, ukigeuka huku utaambiwa usile hiki, ukienda kule utaambiwa usinywe hiki na kwa kiwango hiki. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi sana. Na hasa hususan katika video hii nataka tuzungumzie swala la maji, kwamba kwa nini siku hizi tumekuwa tunapangiwa kunywa maji. Yaani utasikia kila mtu ana kiwango chake cha kunywa maji. Kwa mfano, mtu mwenye uzito wa kilo 50 atakunywa maji tofauti na mtu mwenye uzito wa kilo 30, atakunywa maji tofauti na mtu mwenye uzito wa kilo 80. Hivyo kila mmoja ana kiwango chake cha kunywa maji kulingana na uzito wake. Kwa nini siku hizi tunapangiwa kiwango cha kunywa maji? Hivi ni kweli kama asili, yani kama nature ilivyokuwa designed na Mungu, kwamba je, tunatakiwa tunywe maji kwa vipimo? Kila mmoja anatakiwa anywe maji kwa kiwango hicho? Ni hivyo kweli au nini hasa ambacho kimetokea? Kwa kawaida ni kwamba mtu anatakiwa kunywa maji kulingana na mahitaji ya mwili wake. Na mwili umekuwa na program mbalimbali za kuweka usawazo na kutoa taarifa kama kuna kitu ambacho kinataka kwenda tofauti. Kwa mfano, kama mtu hujanywa maji na mwili wako unaanza kupungukiwa maji au kiwango cha sukari kwenye damu kinakuwa kingi zaidi, kama kiwango cha maji kinakuwa kimeshuka sana, kinachotokea ni kwamba mtu anaanza kupata kiu. Kwa hiyo anaanza kutafuta maji, anakunywa ye mwenyewe bila kupangiwa hizo mililita au hizo lita za maji za kunywa. Kwa hivyo katika asili tu ni kwamba hivyo ndivyo ambavyo huwa inatokea, wala hakuna haja ya kutafuta hizo calculation na kutaka kujua kulingana na uzito wangu nianze kutafuta vipimo kupima ninywe maji kiasi gani. Lakini kwa nini tunapangiwa kunywa maji sasa hivi? Baada ya mabadiliko ya muda mrefu sana ya binadamu katika maisha yake, imekuja kutokea kwamba akabadilisha swala zima la chakula ambacho anakuwa anakula kila siku. Kwa hivyo badala ya kula vyakula vingi ambavyo vinakuwa vina maji maji, akabadilisha akaanza kula vyakula vingi ambavyo havina maji maji, yani vyakula ambavyo vimetengenezwa, vyakula ambavyo vimesindikwa, vyakula ambavyo vina sukari kwa wingi. Na hivyo kwa sababu ameachana na ile asili ya kawaida ya kula vyakula ambavyo vina maji maji kwa wingi kama mboga mboga na matunda, akahamia kwenye vyakula ambavyo havina maji maji kwa wingi kama mbegu mbegu pamoja na nuts. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mwili unakuwa unakosa maji ya kutosha, kwa sababu tukitegemea maji mengi tungeyapata kutoka kwenye hayo matunda pamoja na mboga mboga, lakini sasa mwili unakuwa unashindwa kupata hivyo vitu kutoka katika hivyo vyanzo vingine vya maji, na hivyo mtu anakuwa kwanza kabisa, pamoja na kwamba hajanywa maji ya kutosha, lakini anakuwa anaingiza vitu kwenye mwili wake ambavyo havina maji, na hivyo vile vitu ili viweze kumeng'enywa na kuweza kutumiwa na mwili vinahitaji maji. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba demand ya kutaka maji inakuwa inaongezeka zaidi na zaidi na zaidi kadri mtu anavyozidi kuendelea. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kunaanza kutokea magonjwa ambayo yanatokana sasa na upungufu wa maji, kwa mfano magonjwa kama ya figo na mengine, kwa sababu ya mtu kukosa maji ya kutosha. Sasa swala la kupangiwa kiwango cha maji kinakuja kuanzia hapo kwamba mtu hali vyakula ambavyo vina maji maji ya kutosha, ila anakula vyakula ambavyo vinakausha maji kwenye mwili wake. Kwa hiyo maana yake sasa hapo, ili kumsaidia mtu kama huyu, lazima tumpangie maji ya kunywa ili asiweze kupata hayo magonjwa. Lazima tumwambie angalau anywe lita ngapi kwa siku kulingana na uzito wake, kwa sababu pia vyakula alivyokula vinaenda kusambazwa mwilini kulingana na uzito wake, na hivyo atahitaji maji kulingana na uzito wake. Lakini kwa mtu ambaye atakula vyakula vile vizuri, kwa mfano akala mboga mboga za kutosha na matunda ya kutosha, unaweza kukuta hata kiwango cha maji ambacho anakihitaji kinapungua. Mtu ambaye anakula hivyo ni tofauti na mtu ambaye anakula vyakula ambavyo havina maji. Kwa hiyo ni tofauti kabisa kabisa kabisa. Na mwili wenyewe utakwambia kwamba hapa sasa hivi ninahitaji maji, hapa sihitaji maji. Lakini kama hauli vizuri, hakikisha kwamba unafuata vizuri maelekezo ya matumizi ya maji ambayo yanaelekezwa. Labda siku moja tutajifunza hapa kulingana na uzito wako unaweza ukakalculate namna gani kujua. Lakini sihitaji hasa uweze kufika kwa nini maisha ya magumu kiasi hicho. Unaweza tu ukahakikisha kwamba unakula matunda na mboga mboga kwa wingi ili usipangiwe pangiwe kiwango cha kunywa maji. Kwa sababu maji pia na yenyewe tunahitaji, ni muhimu sana, lakini sio sasa iwe ni sheria ambayo inakuwa ngumu hata kuifuata kwa sababu ya Ulaji mbaya. Na mimi nimejifunza kitu. Labda kama una swali unaweza ukaniuliza, na kama umependa video hii bonyeza sehemu ya like hapo chini. Pia subscribe kwenye channel yetu, kuna masomo mengi mazuri yanakuja mbele. Asante na karibu.